Habari mtu wangu wa nguvu, hivi ndivyo Mheshimiwa Rais alivyomteua Jokate Mwegelo.
Bi Jokate Mwegelo anakuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, anachukua nafasi ya Bibi Happiness Seneda William.
Lakini baada ya hapo Mange Kimambi ndo aliweza kuiweka hii caption katika Instagram yake na kuweza kuandika kwamba jamani, nimecheka, Magu hajawahi kukosea jina la mtu kwenye teuzi zake, na leo kataja watu kibao hajakosea jina la mtu, ila la Jokate eti ndo halijui kulitaja. Nimecheka. Kwa hiyo kamteua mtu ambaye hata jina lake alifahamu vizuri. Sasa kamteua kwa vigezo gani kama hata jina lake halijui? Mzee msanii huyo, kutaka kufanya watu wadhani hana ukaribu na Jokate maana hajui hata jina lake, ila ndo kaharibu, maana kafanya Jokate ya stand out na watu kujiuliza why rais anajitia hamjui vizuri, afa kaweka hashtag inafutwa. Mange Kimambi tuseme amejaribu hapa kuongea akili yake, lakini kwa kifupi ni kwamba Jokate ni mwana CCM, ni bidada ambaye kwa kweli tunaonaga juhudi zake katika kutetea chama, na pia utendaji wake katika chama ni mzuri mno. Jokate aliweza kushika tuseme uongozi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi katika ngazi za vijana. Kwa hiyo haina maana yoyote kwamba anachokisema Mange kwamba labda rais amekosea, sababu rais tunafahamu kwamba kuna matukio mengi yaliweza kuwa na kigugumizi katika baadhi ya mambo, sababu yeye ni mheshimiwa, alafu ni vitu vingi anakuwa anavifanya. Kwa hiyo issue kama hii ni issue, sio kwamba ni kuanza kushangaa kihivyo. Kwa hiyo hili jambo si geni, ni la kawaida, na Jokate ni mwanachama. Kama issue ya vigezo na wale wengine waliogewa, je, vigezo gani vimetumika wao kupewa hizo nyanja ambazo wamezipata? Kwa hiyo issue ni kwamba Jokate ni mchapakazi na amegewa, unaona amegewa ni wilaya. Sasa wilaya hicho ni kipimo, tunaweza tukashangaa akaja akapewa mkoa, labda akagewa hata jimbo, umeona, uwaziri, umeona. Kwa hiyo mambo kama hayo. Usisahau kuacha maoni yako, kusubscribe na kuturn on notifications.